Inawashika mkono alladhina amanu, wale walioamini na kuishi na Qur'ani. Qur'ani haiwaachi watu hao, inawapeleka kwa Mwenyezi Mungu akapate radhi zake. Hudan lilladhina amanu wa shifaun, lakini Qur'ani vile vile ni tiba. Wale walioamini Qur'ani inawatibu, wanakuwa hawana kibri. Kibri ni maradhi makubwa yanatibiwa na Qur'ani peke yake. Utamaliza hospitali mpaka ufike kwa Mtakatifu Thomas. Mwisho wake utarudi katika sanduku lenye maua, lakini kibri hakiondoki kwa kwenda kwa Mtakatifu Thomas. Ukitaka kibri kiondoke, njoo katika Qur'ani. Kuna aya moja tu inakutosha, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, ukiwa mweupe khalaqnakum min dhakarin wa untha, ukiwa tajiri khalaqnakum min dhakarin wa untha, ukiwa mfalme khalaqnakum, ukiwa na magari khalaqnakum min dhakarin wa untha, anayekula madagaa khalaqnakum min dhakarin wa untha, waja'alnakum shu'uban wa qabaila. Haina maana yoyote zaidi ya kuwa ni taarafu. Kuitwa wewe Makunduchi, wewe Mpemba, wewe Mdigo, wewe Mnani, hii haina maana yoyote isipokuwa ni mgao wa maeneo. Wewe Makunduchi, utafahamu. Wewe Mwajembe, ndio utakwenda katika mwenyeji. Wewe mtu wa Nungwi, basi kwenu Nungwi yuko na wewe mie kwetu bwana pale Pujini ndo nilipooa, ndo kwetu pale. Ala, jafahamu. Lakini haina maana nyingine yoyote, sio ya kujifaharia kwamba mimi Mpujini, mimi Mmakunduchi, mimi ndio Mzanzibari. Kuna watu wana sifa hiyo. Sisi ndio Waunguja. Iwe nini? Inna akramakum inda Allahi atqakum. Kama umeifahamu aya hii hutakuwa na kibri. Kumbe aliyo na thamani mbele za Mungu mcha Mungu, si kwa sababu Mzanzibari. Aliyo na thamani mbele za Mungu mcha Mungu, si kwa sababu Muunguja. Aliyo na thamani mbele za Mungu mcha Mungu, sio kwa sababu ni Mpemba. Hiyo haina maana yoyote isipokuwa wewe ndio umeshazaliwa Pemba, alhamdulillah. Na wewe uliozaliwa Makunduchi, alhamdulillah. Na mimi niliozaliwa kwetu Rufiji, alhamdulillah. Haina maana yoyote hiyo zaidi ya kujuana tu. Mimi nina maeneo yangu Rufiji, ukitaka nikakuuzie. Umefahamu? Lakini inna akramakum inda Allahi, hii ndiyo inayovunja kibri. Usijione wewe kuwa una nafasi gani. Wewe min turabin, wewe min nutfatin, wewe min alaqatin, wewe min mudghatin. Sio hivyo? Si ndio umepita humo? Jeuri ya nini? Una tofauti gani wewe na mwingine? Ni sawa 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 tu. Min hamain masnun, dongo linalotoa harufu ndio uliloumbiwa, hata kama leo unajihisi wa quality ya juu. Umefahamu? Usihadaike kwamba una wafanyakazi 6,000 katika ofisi yako. Wewe sawa sawa na huyo mfanyakazi wako. Usihadaike kwamba wewe ukitembea unapita katika zulia jekundu. Wewe ni sawa sawa na anayepita na eboebo huko chini. Umefahamu? Hayo ni ya kupita tu. Siku ya kuondoka duniani huendi na huo utajiri wako, wala huendi na zulia jekundu. Mwisho wake litakuwa hapo hapo ulipowekwa tu, bali litakuzidishia masuala makubwa. Wewe ulikuwa unakanyaga katika zulia jekundu, ehe, ilikuwaje? Umefahamu? Ilikuwa nani wewe? Utalalamika, ma aghna anni maliya halaka anni sultania. Unalia? Utukufu wangu umekwenda zake na maji. Halaka anni sultania. Mungu ataona maneno yako yamekuwa mengi, atawaita mazabania wake, anawaamrisha kama ulivyokuwa ukiamrisha wewe watu wapigwe, kama ulivyokuwa ukiamrishwa wewe vunja hapa, basi na Mungu ataamrisha mazabania wake, khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu.
Tupeni katika moto wa Jahannam. Thumma fi silsilatin sab'una dhira'an faslukuhu, katika mnyororo wa Jahannam ulio na urefu wa dhiraa 70 za akhera, muwe mmempitisha katika mdomo mnyororo huo utokee katika duburi yake, alafu awe akitembea hapo kama nyama ya mshikaki katika mti wake wa kuchomea. Ya Rabbi, mboni mateso yake makubwa na magumu, kafanya nini? Kama kwamba wanauliza eh? Mungu anasema innahu kana la yu'minu billahi alazim. Kosa lake alikuwa hamuamini Mungu. Cheo kilimpa kibri, mali ilimpa kibri, umaarufu ulimpa kibri. Tunafahamiana vizuri? Tayib. Mwenyezi Mungu anatuambia hivyo na atuongoze eh? Wala yazidanna, anaapa Mwenyezi Mungu, wallahi itawazidishia kathira minhum, wengi katika Mayahudi, Manaswara na hata hawa ummati Muhammadi, ma unzila ilaika min rabbika, ile Qur'ani inayoteremshwa kwako kutoka kwa Mola wako itawazidishia nini? Tughyanan wa kufra, tughyanan na ukafiri, kama tulivyosema katika Suratu Fussilat, anasema qul huwa lilladhina amanu hudan wa shifaun walladhina la yu'minuna, mahallu shahid, ama wale wasioamini, fi adhanihim waqrun, katika masikio yao kuna vizibo. Hata kama wako katika maeneo Qur'ani inasomeshwa, mawaidha yanatolewa, lakini wao kwa kuwa hawaiamini Qur'ani yenyewe, kama kwamba katika masikio yao wameweka pamba hawasikii chochote. Fi adhanihim waqrun, kuna vizibo. Wa huwa alaihim ama, na Qur'ani kwao wao imepofua, kama kwamba hawaioni, hawazioni faida zake, hawazioni kheri zake, hawaoni makamio yake. Ulaika yunadau makanin ba'id, au wanapowaidhiwa Qur'ani au wanaposomewa Qur'ani wakaitwa katika dini, ni sawasawa na mtu anayemwita aliyo mbali kabisa, kiasi cha kwamba huyo aliyoko huko hasikii lile jina lake, anasikia ile we. Shafahamu eh? Na ukitaka kumwita mtu aliyo mbali uanzie ya Muhammad, Muhammad we, shafahamu eh? Ile we ndio inayofika kule. Sasa ajui anayeitwa ni nani. Sasa wewe uanzie ya, kwa hivyo yule mtu atega sikio eh? Ya Muhammad. Kwa hivyo ulaika, watu hao wasioiamini Qur'ani na kuiamini dini ya Kiislamu, wanaposomewa Qur'ani yunadauna, kama kwamba wanaitwa min makani baidin, kutokea mahala mbali. Katika Suratu Nahli anatoa sababu Mwenyezi Mungu, kwa nini wamekuwa viziwi? Kwa nini kama wanaitwa wako mbali? Kwa nini hawafaidiki na Qur'ani? Badala yake wao wanazidi kupotea kwa ujio kwa Qur'ani. Anasema dhalika biannahu mustahabbu alhayata dunya ala alakhira. Sababu kubwa watu Qur'ani kuiona kama haina athari ni kwa sababu watu wameamua kuichagua dunia. Sawa eh? Kwa hivyo wamekuwa viziwi, wamekuwa vipofu, wamekuwa hawaoni na kadhalika na kadhalika. Sababu nini ya Rabbi? Anatuambia dhalika, hilo la kuwafanya watu kuwa vipofu, hata wale wanawazuoni kuacha majukumu yao, biannahu mustahabbu alhayata dunya ala alakhira. Sababu ni hiyo tu, watu wameifadhilisha dunia, watu wanaipigia chapuo dunia, Mtu kabisa anapiga upatu, na mimi nichaguliwe, na mimi niwemo, na mimi niwemo, kwani ukosa kuwemo wewe kuna tatizo gani? Lakini anataka awemo, anaamini kule ndio watu wanakokula mapema, si ndio bwana? Watu wote wanataka mahala watu wanapokula mapema. Sasa hivi watu karibu wamesalimu amri, futari ubwabwa, sio? Zamani ule futari ubwabwa, ubwabwa tena mapembe na kosha. Tumefika mahala pagumu. Mwenyezi Mungu anazungumza katika aya yake moja katika Suratu Nahl, anasema kuna mji Mungu aliupa neema, fakafarati bi an'umillah. Shafahamu Wakazikufuru zile neema za Allah, faadhaqaha Allahu libasal jui, ndio libasal jui, Mungu akauvisha mji ule vazi la njaa. Vazi maana yake linalokaa nje ya mwili Kwa maana sote humu tunaonekana lile vazi letu, si ndio? Basi huo mji ulifika na njaa, kila unayemwangalia kazeeka kabla ya umri wake, njaa hiyo. Umefahamu? Wala usiulize mbona nyie mmekuwa wazee, mna miaka 50 tu wazee, kwa nini? Na unakosaje kuwa mzee? Umefahamu? Kuwa na uhakika na hayo maneno ya Mwenyezi Mungu, lazima utazeeka. Faalbasaha Allahu libasa aljui bima kanu yasnauna, kwa sababu ya yale waliokuwa wakiyafanya, Mwenyezi Mungu Subhana akaziondosha neema. Majimbi yakaondoka, viazi vikaondoka, ndizi zikaondoka, mapapaye yakaondoka, mihogo ikakosekana, kunde hakuna tena, choroko imekuwa ni vitu vya kitalii. Umefahamu? Unaweza ukamuuliza mtoto sasa, unamjua mchoroko wewe? Unaweza ukenda kwa watoto 10 na ukafanya mtihani wakapata division 4 hivyo, hawaujui mchoroko. Umefahamu? Haupo tena. Wakati zamani michoroko ilikuwa inalimwa nyuma ya nyumba tu, si ndio? Nani anapinga hiyo? Ilikuwa hivyo, michoroko inalimwa nyuma ya nyumba tu, tena zinazaa choroko kweli kweli. Leo ziko wapi? Kavunje msitu kuelekea Makunduchi, halafu lima choroko kama utaziona. Fakafarat bianumillah, sababu ni kwamba watu wamezikufuru neema za Allah subhana. Zinaweza zikarudi choroko zikaota nyuma ya nyumba, zinaweza kama sisi tutarudi katika njia ya taa ya Mwenyezi Mungu. Lakini kama hatujarudi, tutabadilishana nafasi, tukiahidiana tutapeana hiki, lakini mpaka kitakuja kiyama bado pamoja na wewe. Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura Bani Israila, walau anna ahla alqura, lau watu wa mji amanu, wangeliamini kikweli kweli, watakau, wakamcha Mwenyezi Mungu Subhana, la fatahna alaihim barakati samai wal ardi, tungeliwafungulia baraka kutoka mbinguni na baraka kutoka ardhini, mvua zingelikuja kwa wakati na za kutosheleza, ardhi ingelizalisha kama ilivyoamrishwa. Walakin kadhabu, lakini kila uchao watu wanaendelea kukadhibisha. Mungu anasema fa akhadnahu, ndio maana tumewachukulia hatua kanu yaksibun, kwa sababu ya machumi ambayo tunakwenda pamoja. Naomba fahamu vizuri insha Allah. Ukiyafahamu haya vizuri, hutopata ahadi nyingine yoyote duniani ukawa unaitegemea hiyo. Kama hatujarudi kwa Mwenyezi Mungu, hakuna mabadiliko katika dunia. Ukraini vita itakwisha na inshallah ishe. Urusi vita vitasimama na inshallah visimame. Mafuta yatakuwepo na inshallah yapatikane. Lakini kama hatukurudi katika imani ya kweli na twaa ya Mwenyezi Mungu, hakuna kitakachobadilika.
Kama tunavyosemaga, sijui samani nikitumia neno hilo, wembe ni ule ule. Fahamu neno zuri hilo.